Kwa majina naitwa Titus Julius Godfrey, ni polisi kata wa kata ya Nanguruwe. Tumeanzisha hii ligi ambayo imeenda kushirikisha kata nne. Kuna Mbawala wana timu yao, lakini kuna Chawi vile vile, kuna kata ya kijiji kinacho cha jirani yangu hapa ambacho ni Maranje. Hawa wanatokea kata ya Mtiniko. Tumeanzisha hii ligi ya Ongea Nao Cup. Malengo yake ni kuhakikisha tunapeleka elimu ya polisi jamii kwa jamii nzima, rika tofauti tofauti, vijana kuanzia wanafunzi mpaka hata watu wazima, kwa sababu tulipokutanika hapa uwanjani tunakutana watu tofauti tofauti. Kwetu sisi jeshi la polisi inakuwa ni rahisi kupenyeza elimu hii ya masuala ya uhalifu na wahalifu kiurahisi. Inatusaidia kuweza kukemea vitendo vya kiuhalifu ambavyo vinaweza kuendelea kujitokeza. Ligi hii imezinduliwa leo tarehe 1 ya mwezi wa 11 2023, na aliyezindua ligi hii ni afisa wa polisi jamii mkoa Afande Fusi Ramadhani kutoka polisi makao makuu ya hapa Mtwara. Ligi hii itaenda kuisha tarehe 22. Kwa kipindi chote hiki tutaendelea kutoa elimu ya polisi jamii, kutoa elimu dhidi ya uhalifu na wahalifu, kutoa elimu dhidi ya ukatili wa jinsia na watoto, kutoa elimu mbalimbali zinazoonekana kwamba zinakwenda kinyume na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nashukuru sana, Nanguruwe imeamka, Nanguruwe wanapenda michezo na wameamka sana. Kwa siku ya leo ya kwanza, hata wewe mwenyewe umeweza kuona ni namna gani umati wa watu umeweza kufika hapa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na wameendelea kupokea elimu hii positively. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, waendelee kupokea positively hivyo elimu hii tunayoitoa na kuhakikisha wanaitendea kazi.
Kwa majina mimi naitwa Belly White, ni meneja wa timu ya Ngome FC cha Malawana kutoka Nanguruwe. Yeah. Matokeo tumefungwa goli 3-2 na timu ya maveterani kutoka Nanguruwe. Yeah.
Pengine umezungumzaje mchezo?
Mchezo naweza nikasema ulikuwa mzuri japokuwa kidogo kulikuwa na mapungufu fulani, lakini kwa kuwa umeisha na matokeo hayo basi haina jinsi, lazima tukubali kutokana na matokeo yaliyojitokeza. Yeah.
Sawa, Polisi Kata ameanzisha hii ligi kwa ajili ya kuweza kuhamasisha vijana na watu wengine kulinda amani, lakini pia kuhakikisha kwamba anapaza sauti kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia, matumizi ya madawa ya kulevya na vitu vingine kama hivyo. Wewe umepokeaje kama kijana?
Nimepokea vizuri kwa sababu hivyo vitu ambavyo anavyovipinga yeye havitakiwi kijamii. Yaani naamini nchi nzima hata tukisema kidunia sio mzuri kwa sababu ni vitu ambavyo vinahatarisha afya ya binadamu.
Kwa majina naitwa Sani Bravo, maarufu kama Bravo, ni afisa habari wa Nanguruwe Veteran. Awali yote kwanza nimshukuru kiongozi wetu wa kata Mr. Titus kwa kutuletea hii ligi. Tumempata mtoko wa weekend, walau tuna refresh, maisha yanaendelea. Niwapongeze wachezaji wa Ngome, wametuonyesha changamoto japokuwa wamepoteza mchezo. Namshukuru Mungu pia tumeshinda kwa mabao 3-2. Tunawaahidi mashabiki wetu sisi ndio tutakuwa mabingwa wa hii ligi.
Jina langu naitwa Saidi Mtapili, ni katibu wa Nanguruwe Peace Club. Tuko na tamasha la Ongea Nao Cup. Hili ni tamasha ambayo ameandaa Polisi Kata. Lengo kubwa la kushiriki na sisi Nanguruwe Peace Club, sisi ni mabalozi wa amani, na hili swala limehusu moja moja kwa amani, na tuliangalia sana upande wa vijana. Kwa vijana ni watu ambao tunafanya nao kazi katika makundi ambayo tulilenga sana kwenye mradi wetu wa kudumisha amani kwa maendeleo endelevu, ilikuwa ni upande wa vijana tuwafikie. Kwa hiyo kupitia hii hapa Ongea Nao Cup, sisi kama tumekuwa ni sponsored by Ongea Nao Cup.
Kutoka hapa kwenye uwanja wa Nanguruwe unaopatikana katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, ambapo tumeshuhudia leo ufunguzi wa ligi hii ya Ongea Nao Cup. Mimi sina la ziada, naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.